Hivi kwa nini mabondia wetu wengi wakienda Urusi hawachomoki Somba? Nasikia unapigwa kule, yani unakaa.
Kuna bondia mmoja aliwahi kupata ushindi pale, nahisi kama wawili hivi karibuni, wa hivi karibuni. Kama sitokosea mdogo wake Juma Ayo.
Okay.
Kennedy Ayo, mwandishi mwenzetu Juma Ayo, mdogo wake aliwahi kupata ushindi pale, akaitwa mpaka kwa waziri mkuu alivyoenda kwenye knockout ya mama ile mwaka jana nakumbuka pale Superdome alitambulishwa. Kuna bondia mwingine anaitwa Abduli Ubaya, alishawahi kufanya ubaya pale, umeelewa? Ni wachache sana ambao wenzetu wako serious kwanza na mazoezi, wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya. Mabondia wa wenzetu Oscar, mtu kazi yake ni ngumi. Anaamka asubuhi kama unavyoamka asubuhi unaenda ofisini, yeye anaenda gym, akirudi anapumzika, akitoka hapo anaenda kwenye sparring, akirudi anapumzika, akitoka hapo labda anaenda kwenye mazoezi labda ya pumzi, akirudi anapumzika. Uoni bondia katoka gym kaunganisha kwenye kampuni, bwana balozi wa kinywaji, bondia fulani, huo muda wa mazoezi kauacha tena, katoka hapo hapo kaenda kupigana pambano ambalo aliweki, karudi kidogo tena kaenda kwa rekodi matangazo, umemkuta maskani wanapiga story na washikaji, kesho kutwa anapambana, anaanza kujiandaa ndani ya wiki mbili, kapigwa KO, bwana mimi watu hawanipendi, lile nilishinda, alisema tu figisu figisu. Hapana, wenzetu wanaheshimu kazi kama kazi nyingine, wanaamini hii boxing ndio kazi yetu. Kuna bondia moja nilikuwa nawasiliana naye kule Argentina, alikuwa ananiambia mimi maisha yangu ni ngumi tu. Kuna bondia nilikuwa nawasiliana naye Urusi, kuna wengine Misri, akwambia mimi sijui kitu chochote isipokuwa ni boxing tu. Lakini njoo huku kwetu, bondia unaweza ukapishana naye kwa siku hata mara mbili, umepishana naye labda sehemu tu.
Anauza nguo Kariakoo.
Wapo wengi, lakini pia hii ni kulingana na mifumo yetu ya kimaisha. Kuna hapo mabondia, nitahifadhi tu majina yao, wanafanya kazi mabibo pale sokoni, wanabeba mizigo asubuhi, jioni wanaingia gym, umeelewa? Kuna bondia
Au ni bouncer wa fulani.
Kuna siku tulikuwa tunamzungumza bondia hapa mmoja anapigwa kila siku, anakuambia mimi nifanye kazi, nikitoka hapo niende gym, nikitoka hapo nirudi kazini, ratiba zinabana. Kwa hiyo wenzetu wako serious na kile ambacho wanachokifanya.
Sio kwa sababu kule inalipa tofauti na hapa. Akipiga show moja mzigo wa maana unamsogeza.
Nikwambie usichokifahamu, boxing ni shortcut kwenye maisha.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.